Niko na Rostam, definition yake ni Roma pamoja na Stamina. Tulite kundi au?
Au kind of ni kama kundi, lakini au natafuta jina zuri ambalo linaweza likakusuti. Ni kwamba Roma ana project zake yeye kama yeye as solo artist na Stamina ana za kwake kama solo artist, ila ukiwaona pamoja ndo atengeneza hicho kitu kinaitwa Rostam. Afu akieleweki ni kidude gani, yani ni kundi, ni kifamilia, ni kinini, kibaki tu kama ni Rostam. Once unapoona pamoja, lakini ukiona tofauti ujue ni Stamina kama Stamina na Roma kama Roma.
Okay. Bana Stamina, simu yangu ilivyoita kwako, jibu lako lilikuwa mimi mbona niko da muda mrefu.
Unajua kwa sababu wewe unakuwa na tabia moja. Wewe kila siku ukinipigia unaisigi tu mimi naishi Morogoro.
Sasa mimi nimekwisha kariri hivyo kutokana na mawasiliano yetu yalivyo.
Hamna, mimi Morogoro ni nyumbani kwangu.
Okay.
Morogoro ni nyumbani kwangu, ni mji wangu, ndo nilikozaliwa, nilipokulia. Ni sawa sana na Roma kwamba yeye anaishi Tanga tu kwa sababu kazaliwa Tanga. No. Sema tu ni kwa sababu nyumbani kwetu mimi karibu sana. Kwa sometimes nikipamisi tu home, naruka fast naenda nafanya mishe zangu narudi. Kwa mara nyingi ukinipigia simu sometimes nakuwa ni kweli niko Morogoro. Oya niko Morogoro mwanangu narudi wiki ijayo nini? Sasa ukinipigiaga simu siku hizi, oya uko Dar uko Moro? Hamna, niko Dar. Yaani naishi Dar lakini home kabisa ni Morogoro.
Chuo kisha
Wife anakaa wapi kwani?
Wife si yuko Morogoro.
Kumbe ndo sababu ya kwenda Morogoro mara kwa mara.
Anyway, chuo vipi? Ishamalizika huo mchongo?
Ishaishaga.
Ishaishaga.
Kishaishaga. Tunaangalia vitu vingine, Mungu akisaidia nitaendelea. Kwa sababu si unajua nilishia diploma.
Okay. Bana, ndugu zangu, tumekuwa tuna deni kubwa sana la album kwa mwaka 2017 kutoka kwa mashabiki wa muziki yetu. Huu ni mwezi wa 8 unaelekea wa 9.
Umeuliza kitu kizuri kwa rekodi, nadhani mimi kama unakumbuka nilizindua albamu yangu uwanjani Morogoro, nilitoa album mwaka jana na mwaka huu tena mwisho wa mwaka na drop album ya pili ambayo tayari nishamaliza kuirekodi tayari.
Yeah.
Kitu kizuri ni kwamba Rostam pia ameshamaliza kurekodi album. Na tunamshukuru Mungu, nadhani mwanzo wa mwezi unaokuja tunaanza kuitoa kwa sababu tayari tushakamilisha kila kitu.
Okay.
Kama ulikuwa unaona kwenye social networks kulikuwa kuna picha zinaonyesha ba mimi Roma, Maneke na Ben Pol tuko studio nini, zile ni ngoma ambazo zipo ndani ya album.
Yeah.
Kwa hiyo tushamaliza kurekodi album, kwa hiyo tunategea tu mwezi ujao uanze tuweze kuachia wananchi. Kwa hiyo sisi deni letu la album la wananchi tumelimaliza kwa upande wa Rostam. Kwa hiyo nadhani Roma naye pia ana project yake ya album ambayo naye anataka kutoa kabla mwaka hujaisha, na mimi na album yangu. Kwa hiyo mwaka huu kabla hujaisha nadhani kuna album tatu zitagongana.
Tunashukuru.
Yeah.
Nafikiri nimekuwa mtangazaji wa tofauti kidogo. Sipendi kabisa kuuliza kuhusiana na swala zima la yaliyo kutokea Roma.
Uko tofauti sana.
Lakini nahitaji kujua.
Hata mavazi yako.
Uko tofauti hata vipenzi unavyovaa.
Nahitaji kujua tu, kwa sababu ukiwa huna mtoto ni ngumu sana kumuelezea mtu ambaye ana mtoto.
Hata mavazi yako ni tofauti.
Sasa kwa sababu I have a kid naelewa. Ivan, ni kipi ambacho mliongea cha kwanza baada ya yaliyotokea yote? Baada ya hapo sitakuuliza tena kuhusiana na huu mchongo.
Umefanya nini mkono? Alinikuta na hogo mkono huu sababu nilikuwa nimeumia hapa hivi. Kwa hiyo sidhani kama alikuwa anajua hogo ni nini. Alikuwa anakuja anachukua labda kijiko anapiga hivi anaona kigumu. Kwa afu anauliza kwamba mkono umefanya nini? Mbona hichi ulichokifunga mkono huu hakipo? Umeelewa vizuri? Kwa hiyo nikamwambia nimeumia. Umepigwa na nani, mapolisi? Nikamwambia hamna, sijapigwa na mapolisi. Basi akachukua gari akaanza kuendesha. Anakumbuka kitu cha kwanza, gari la kitoto.
Ivan anaendesha? Nikajua kapiga Brevis.
So Brevis, hamna, ndo swala la kwanza ambalo nalikumbuka nimeona naye baada ya kutoka siku kama sita au kama wiki, almost a week mbele. Alipokuja tu moja kwa moja kaja kanihagi, akaulizia swala la mkono.
Okay. Tumemalizana na hayo. Eh bana, Fiesta, Tigo Fiesta hii hapa. Tayari. Moja kati ya watu ambao waliua. Yaani waliua kabisa Fiesta mwaka jana. Ni ndugu zangu nyinyi wawili. Nataka kufahamu na napenda Watanzania wafahamu kwa sababu ninaamini 100%. Leo na kiwa uamini kwamba hao lazima, yani lazima tu kwenye usajili wapo. Umeona eh?
Kwa nini unaweka lazima?
Ndugu. Sio lazima kwa sababu ya package ya burudani ambayo mnayo. Kwa nini tu waongo? Lazima tu wa kweli.
Hata kama tusingetoa ngoma.
Mimi naamini katika hilo kwa sababu ndio niko kwenye hiyo industry.
Inaweza ikawa lazima wawepo, lakini Tigo akashindwa kwa sababu round hii tumechangamka sana.
Mkipewa nafasi safari hii mnatofautishaje package yenu ya Mwaka 2016 na mwaka 2017, Roma?
Ni changamoto kubwa sana ukifanya kitu kizuri. As an artist, hata ukitoa nyimbo kali, I mean ukitoa nyimbo ikapokelewa, yani ni mtihani mkubwa kwa sababu una deni kubwa, unarudije tena baada ya ule ukali uliotoka. Kwa hiyo unapofanya kitu kizuri ni kizuri kwa wakati ule, lakini mtihani mkubwa baada ya pale unakuja unafanya tukio gani? Kwa watu Roma na Stamina, ukitaja tu Rostam au Roma na Stamina jukwani, mtu anapeleka picture ya Fiesta Dar es Salaam ilivyofanyika. Tumeingia kama Mayweather na Pacquiao pale. Bahati nzuri damu zetu changa, si bado vijana, tuna idea nyingi sana. Alafu tuna familia kubwa sana ambayo tunakaa nao kirafiki, kifamilia, tunapokea mawazo yao, tunapokea idea yao. Kwa hiyo unajua show yote ya kwanza ambayo utamshuhudia Stamina na Roma jukwani, kitakachotokea ni kama show ya Roma, Bring Back Roma ile ya Dar Live iliyofanyika, Nishushe Dar Live, kilichotokea, umeelewa vizuri.
Yeah. Yep.
Kwa hiyo ideas ziko nyingi sana, lakini kikubwa kinachotubeba round hii tumeongeza tena package nyingine ya nyimbo. Hivi ama vile ivutie picha. Stamina ameelekea mashariki mwa uwanja, afu Roma kaelekea magharibi mwa uwanja. Tuko Mwanza pale CCM Kirumba, umeelewa vizuri.
Yeah.
Afu Fiesta ashatulipa hela nyingi sana. Afu ndo linapigwa pale hivi ama vile.
Bwana we.
Hem niambie mwenyewe. Roma kavaa kama alivyovaa kwenye Zimbabwe, afu Stamina pia kavaa vile vile, lakini yake mekundu.
Zimbabwe vipi?
Hatuwezi kuanza kulia hiyo nyimbo na utakupoa.
Eh bana, fresh bana, mimi nashukuru sana bana Rostam kwa time yenu. Sema email ya Rostam Aziz mnayo?
Mimi pia nashukuru sana kwa time hii hapa as Rostam. Umeuliza nini swala la email?
Unanikwepa? Email ya Rostam mnayo?
Umeuliza swala? Ah, no, mawasiliano yapo.
Okay.
Mawasiliano yapo sana. Lakini mengi sana yanakuwa chini ya carpet, sio kitu ambacho tunaweza tukakushirikisha kwa sababu unaweza kukushirikisha nao ukataka ujiingize kwamba bwana unajua Rostam tukiwa watatu kama ita make sense hivi.
Okay. That's good.
Eh? Kumbe wawili tumeua mchongo.
Maisha ya urafiki ni mabaya sana.
Bwana, sisi tunashukuru. Tunashukuru kwa support pia kwako Casto. Nashukuru sababu nafasi za interview ujue hivi ni vitu ambavyo pia vinatupa promo sisi, unajua. Kwa hiyo tunashukuru uongozi wetu mzima ambao tunafanya nao kazi. Musa Babas tunamshukuru kama Babas Entertainment, tunashukuru kwa support yake kwa sababu yeye ndio amefanya hivi harakati zote mpaka unazoziona ziko sasa hivi zinaenda vizuri. Kwa shukrani kwake, shukrani kwa Moko, shukrani kwa Mura, shukrani kwa mtu yoyote ambaye anatuzunguka ambaye tunafanya nao kazi katika swala letu zima la Rostam.
Okay. Basi tuanze kama tumalize kama tulivyoanza.
Tugeuke tena.
Hivyo.
Tugeuke tena.
Hii Rostam nayo inatukosa.
Inatukosti.
Tumalize kama tulivyoanza tu.
Bwana eti vipi cameraman, tugeuke tena?
Wewe geuka tu.
Kakataa bwana, kakataa.
Sasa kuna mtu kawasha labda TV sasa hivi.
Ama nyewe kuna kitu nataka muone mbali na majina.
Nataka tuone maandishi.
Napenda shishi bwana bwana.
Pole mzee mzee.
Kama umeishoot.
Bwana pole baba. Bwana fresh. Hivi ndivyo ambavyo ilikuwa leo kwenye Sisi Kitaa Clouds TV. Roma kapata ajali kidogo ya kitu ambacho walikuwa wamekitumia kukaa. Sasa sio mbaya.
Jamaa kwa majanga, rafiki yangu ana majanga
Sio mbaya.
Umwaka paka uishe huo. Umwaka paka uishe. Kweli Rostam.
Na utaniponza.
Aya.